Leo ni tarehe 7 ya mwaka 2020 mwezi wa 7, 77, siku ya 77, siku ambayo watu wanasherehekea sikukuu ya wafanyakazi, sikukuu ya holiday wenyewe wanasema 77 au 77. Mimi ni Todanzo yo Mr. Updater na karibu sana kwenye Daily Dose SamMisago TV. Sema leo niruhusu ni kushikishe peni na karatasi turudi mpaka form 3 ambako tulikuwa tuna kitabu kinaitwa This Time Tomorrow. Sema leo tukireverse kidogo iwe This Time Yesterday, au si inawezekana eh? Ehe, sasa point ni kwamba nataka nikusogezee baadhi ya matukio ambayo yamewahi kutokea, yametokea mwaka jana kwenye tarehe kama ya leo ambayo yanayohusisha familia ya Diamond Platnumz. Kwa nini familia ya Diamond Platnumz? Kwa sababu leo ndio amezaliwa mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote ama Mama Esma Platnumz kama ambavyo watu wengi wanamuita. Kwa hiyo kwanza tu dedicate happy birthday kwa mama yetu Mama Diamond Platnumz. Sasa siku kama ya leo mwaka jana, ambayo pia ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2019, kuna baadhi ya vitu vilifanyika au vitu ambavyo Diamond Platnumz alivifanya na nataka nikusogezee siku ya leo. Sasa siku ya mwaka jana tarehe na mwezi kama wa leo, Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza alifanya a very big birthday party kwa mama yake ambayo pia alikuwa akisherekea na mpenzi wake kwa muda huo ambaye alikuwa ni Tanasha Donna kutokea Kenya. Kwanza ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Diamond anasherehekea birthday party na mpenzi wake huyo Tanasha, kwa sababu at that time mapenzi yao ndio yalikuwa bado mapya, unanielewa? Lakini ilikuwa pia ni birthday party kubwa sana ambayo Diamond Platnumz alishawahi kumfanyia mama yake, na ilikuwa inaitwa Great Gatsby, na ni moja kati ya birthday party ambazo zili take over the town na the stories na the headline kote sehemu zote ambako unazijua, umenielewa sasa. Ukubwa zaidi ilikuwa ni kwa sababu mama yake na Diamond Platnumz amezaliwa siku moja na mpenzi wake na Diamond Platnumz, na kwa Diamond Platnumz alisema hii ni kama dream come true. Unajua wanawake wawili unaowapenda wote wamezaliwa kwenye siku moja, bonge moja la issue. Imagine mkwe wako au okay, tuseme mama yako anazaliwa siku moja na mpenzi wako, au wewe unazaliwa siku moja na mama mkwe wako. Imagine, ilikuwa ni bonge moja la issue. Party hapa, I mean, event nzima ilifanyika Mlimani City na ilihudhuriwa na baadhi ya mastaa na wengine walitokea nje ya Tanzania, lakini pia MC alikuwa mwenetu Mpoki pale. I'll tell you more about show hiyo hapo. Lakini kitu cha kikubwa ambacho kilitokea pia ni kwamba kuna vitu vingi vili happen siku hiyo, na ndio ambavyo nataka nikwambie. So kwanza ilikuwa ni birthday party, tuidiscuss kidogo. Ilikuwa ni party fulani classic kwa sababu hakukuwa na kiingilio, ila kulikuwa kuna invitation card na watu walialikwa, watu tofauti tofauti. Nakumbuka baadhi ya mastaa ambao niliwaona pale kipindi hicho. Pia Harmonize alikuwa hajaondoka WCB Wasafi, so Harmonize alikuwepo pale kwenye moments za kwanza na furaha za kuimbia na birthday party. Harmonize alikuwepo. Nilimuona pia Mbosso, Rayvanny na Lavalava, lakini pia kulikuwa kuna wasanii nje ya kutokea hapo. Nilimuona pia Jux, na ndo kwa mara ya kwanza pia watu waliona ukaribu wa Diamond Platnumz na Jux, and at that time Jux alikuja na mpenzi wake yule kutokea nje ya bara la Afrika. Sema kitu kikubwa ambacho kilitake headline pia kwenye siku kama ya leo ndio ilikuwa siku ambayo Diamond Platnumz alifunga midomo ya wambea wote na kutangaza rasmi kwamba mpenzi wake Tanasha Donna ana mimba au ana ujauzito na anakaribia kujifungua, na ujauzito at that time ulikuwa una miezi 7 tu. So imagine ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 na ujauzito wa Tanasha ulikuwa una miezi 7 peke yake according to Diamond Platnumz. Ilikuwa ni mara ya kwanza anatangaza hivyo baada ya kuwa na stories nyingi kutoka kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine mrembo huyo atakuwa tayari ameidaka mimba ya Diamond Platnumz, na wengine kumtolea mapovu kwamba imewezekanaje amedaka mimba kwa haraka hivyo, kwa sababu hawakuwa hata na mwaka mzima kwenye mahusiano. So kila mtu alikuwa anasema ya kwake, matusi yalikuwa mengi, wengine walisema hivi. And kwa kipindi chote tangu mwanamke huyo alivyogundulika kuwa ana mimba na familia ya Diamond Platnumz mpaka ambapo alikuja kutuambia, Diamond alikuwa akikaa kimya sana kuhusiana na ujauzito wa Tanasha. Na sio tu Diamond Platnumz, hata familia yake ilikuwa ni washikaji ambao walikaa kimya sana kuhusiana na yeye kuwa na mtoto ama kutarajia kupata mtoto. So kilikuwa ni kitu kikubwa sana na ilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao na ili break the internet. Mange Kimambi ndo akajiona nabii, make yeye ndo alitabiri mpaka miezi kuwa na miezi 7, unajua zile. Ilikuwa ni story kubwa sana. Story nyingine ambayo ilitoka kwenye siku kama ya leo ilikuwa ni story ya Diamond Platnumz kumzawadia mama yake au kuwazawadia mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha bonge moja la magari. Tanasha alizawadiwa kwenye birthday hiyo gari aina ya Prado TX, wakati mama yake na Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz alimzawadia mama yake gari aina ya V8, na moja kati ya magari ambayo ni expensive sana. Niliwahi kupiga story na mama yake Diamond Platnumz baada ya birthday hiyo, na aliniambia kwa mahesabu ya chini kidogo ile gari inaweza ikawa na zaidi, ina thamani ya zaidi ya milioni 200. So ni kama milioni 400 hivi ilipotea kwenye usiku mmoja. Diamond aliwanunulia alimnunulia mzazi wake na mzazi mwenza wake at that time. Umeona bwana gari. So ilikuwa ni story kubwa pia ambayo ilitokea huko. Kulikuwa kuna maneno mengi, pengine gari zimekodiwa. Mama yake na Diamond Platnumz alikuja kuthibitisha kwamba ni gari zake au ni gari yake, kwa sababu so far alikuwa anaipost mara kwa mara. Tuliwahi kupiga story kuhusiana na gari la Tanasha kama aliondoka nalo pia na moja kati ya watu wa karibu na Diamond Platnumz, na akatuambia gari hiyo bado ipo, na Tanasha alithibitisha pia alipofanya interview na mzazi Wiltuva, ambapo alisema kwamba gari sio issue, so gari imebaki Tanzania. So far gari hizo ndo zilinunuliwa siku hiyo. Kitu kingine ambacho kilitokea lilikuwa ni tukio la kwanza ama event ya kwanza Diamond Platnumz anamualika babake au anakuwa na baba yake kwenye tukio moja, na hii ilikuwa ni mara baada ya kupatanishwa na team WCB Wasafi, I mean team Wasafi Media kwenye kipindi cha Block 89 ambacho at that time kilikuwa kina hostiwa na Jonijo ambaye yuko EFM sasa hivi, Alia na washikaji wengine. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, na uzuri ni kwamba Mama Dangote ama mama yake Diamond Platnumz alikuja na Uncle Shamte ambaye ndo mume wake, lakini pia baba yake Diamond Platnumz naye alikuja na mke wake, so it was a nice moment. Na nilipata nafasi ya kupiga story pia na baba yake Diamond Platnumz, na aliniambia kwamba he's so excited kuona kwamba sasa hivi familia imerudi tena na wamepatana na kila kitu kiko sawa sana. Haya, tupige tiki. Tuanze tu kwenye tukio lingine. Moja kati ya matukio ambayo yalishika headline sana ni tukio la kumuona Esha Buheti akisimama kwenye masuala ya kuservice chakula pale. Umeona bwana. Esha Buheti so far ni mwanamuziki, I mean mwana filamu, yani muigizaji wa filamu hapa nchini, lakini pia ni shabiki wa AliKiba kindaki ndaki, yani wale mashabiki ambao they are too open kusema kwamba mimi ni shabiki wa AliKiba. Lakini pia Esha Buheti aliwahi kusikika kwenye moja kati ya interviews ambazo aliwahi kufanya kwamba yeye yuko fresh tu kama siku WCB Wasafi watampa mchongo wa kwenda kuwalisha chakula au kuwapikia msosi, yuko fresh tu kutokea kwenye kampuni yake ya chakula ambayo inafahamika kama Buheti House of Food. So siku hiyo bwana, chakula kiligawiwa na Esha Buheti. Haikikuwa chakula as in wali manini, kulikuwa kuna bites bites na manini, umeona bwana, drinks pale, na Esha Buheti alikuwa anagawa. Nilikuwa nafurahi sana kuona Esha Buheti ndo anaenda pale, umeona bwana, anagawa vinywaji, umeona anaenda kuwa Diamond anamiminia kinywaji. It was a very nice moment kwa sababu ilikuwa inaaminika kwamba pengine Esha Buheti hawezi kufanya hivyo. Na kukumbusha tu, kwenye pati hiyo MC alikuwa ni Mpoki, lakini pia alipigwa push la kutosha na mshikaji wa Diamond Platnumz kutokea +254 ambaye huyu jamaa anafahamika kama Eric Omondi. Eric Omondi ni comedian, na pia tunafahamu pia kwamba Mpoki pia ni comedian. Ndio washikaji ambao wali host event hiyo. The good moment nyingine ambayo naikumbuka ni champagne ilifunguliwa na Gabo Zigamba kutokea kwenye Bongo Movie na mrembo Sanchi World. Umeona bwana, na hapa ndo zilitoka stories za kwamba huenda Sanchi ananyapiana kwenye mapenzi na mtoto mmoja kutokea WCB, lakini hazikuweza kuendelea. Lakini so far walitokea watu kama hao. Pia walitokea watu kama Bahati kutokea Kenya na Wabongo pia. Nimekwambia pia Jux alikuwepo na aliperform, na Jux pia at the time alikuwa na yule mrembo wake Mkorea, yule Mthailand, na alikuwepo pia pale. Umeona bwana, na ndio ilikuwa safari ya Jux pia kuelekea Wasafi Festival, kwa sababu ndo ukaribu wao ulikuwa at that time. Pengine ndo ukaribu ambao ulisogeza pia kupata ngoma ya Sugua. Sijui kama kipo ambacho kili make headline na sijakwambia, lakini kama kipo Nikumbushe na mimi nitakujuza kwa ukubwa na kwa uzuri zaidi. Leo nimekusogezea matukio ambayo Diamond Platnumz aliyafanya mwaka jana siku kama ya leo. Usiseme this time tomorrow, sema this time yesterday, na nimekusogezea. Ila nataka nikusogezee mchongo mwingine. Ulishawahi kuwaza kwamba ndani ya dakika 2 unaweza kushinda zaidi ya milioni 30? Ulishawahi kuwaza kwamba ndani ya dakika 2 unaweza kuwa milionea? Ulishawahi kuwaza kwamba ipo siku ndani ya dakika 2 utamiliki pesa nyingi? Sikiliza, mchongo huo unapatikana kutoka kwa washikaji zetu wanafahamika kama Cheza Pesa peke yao, ambao wanaweza kukufanya wewe ukawashinda pesa ndani ya dakika 2 tu. Na uzuri kuhusiana na Cheza Pesa ni kwamba ndio mchezo pekee kutokea Tanzania ambao majibu yake, majibu ya mchezo, majibu ya bahati uliyoifanya yanatokea ndani ya dakika 2 tu. Ni simple sana kucheza Cheza Pesa. Ingia kwenye menu yako ya pesa ya mtandao wowote ule, alafu ingia kwenye lipa bili. Wakikuomba namba ya kampuni andika 551551, na watakapokuomba kumbukumbu namba, tafadhali unaombwa uweke namba zako 5 za bahati. Kwa mfano ukiniuliza mimi namba zangu 5 za bahati, nitasema ni 26067. Mwana bwana, kwa sababu ndio siku yangu nimezaliwa. Umeona? Naandika pale, alafu likisindikiziwa na neno shinda. Alafu baada ya hapo unabonyeza, inaenda pale na utapata SMS 3. SMS ya kwanza utaipata kutokea kwenye mtandao wako husika, kwa maana kwamba umekatwa pesa, na of course kiwango cha kuweka ni kuanzia 500 mpaka shilingi 2000. Unapoweka pesa nyingi zaidi na kucheza zaidi, ndivyo ambavyo unajisogeza karibu na ushindi wako. Umeona bwana? So SMS yako ya kwanza itakuwa kutoka pap, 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 kwamba bwana umekatwa either 500 au 2000 au katikati hapo. Na itakuja SMS ya pili kutokea kwenye Cheza Pesa wenyewe kukwambia kwamba umecheza mchezo huu hapa na wamepata SMS yako. Na itakuja SMS ya tatu baada ya dakika 2, na SMS hiyo itakuwa ni SMS ya kukwambia is either umeshinda pesa au umeshindwa. Na utasogezewa pia namba za bahati kwa mchezo huo at that time ilikuwa ni ipi. So kama namba za bahati zilikuwa 5 6 7 8, unaambiwa pale kwamba namba za bahati zilikuwa hivi na hivi na hivi. Cheza Pesa, shinda pesa sasa hivi. DStv pia wanao mchongo sasa hivi, na mechi zote unajua kwamba sasa hivi ligi zimerudi na matamthilia pia yanafanyika kwa uzuri zaidi. So the easiest way ni kuhakikisha kwamba uko na kingamuzi cha DStv nyumbani kwako, utazame mechi, lakini pia tamthilia na vitu kibao ambavyo vinapatikana kwenye DStv. DStv bwana wamekuja pia na tamthilia yao mpya ambayo inaitwa Date My Family, na ni moja kati ya tamthilia zenye uhalisia mkubwa sana. So unapitwaje na tamthilia hii hapa? Make sure uko na kingamuzi chako cha DStv na nunua kifurushi chako chochote kile na utapata kuitazama. Mimi naitwa Danzo na funga mkataba wa This Time Yesterday, na nitaendelea kuwa na kusogezea matukio pia ambayo yametokea. Umeona bwana? See you next time.